Simba wapo nchini Sudani kwa ajili ya michezo miwili ya kirafiki. Wa kwanza ni dhidi ya Asante Kotoko ambapo Simba ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-2, na mechi ya mwisho ni dhidi ya Al Hilal kabla ya kurejea nchini na kumaliza ratiba yake dhidi ya SD Alta maarufu kama Alta Solar 7 ya nchini Djibouti. Baada ya mechi hizi tatu, Simba itacheza mechi moja ya ligi kisha kuwafuata Nyasa Big Bullets nchini Malawi, klabu bingwa Afrika, kabla ya kurejea tena nchini. Kazi yangu ni moja tu, kukupa tathmini ya michezo yote mitatu ya kirafiki ya Simba. Kupitia hapa nitakwambia kwa nini Simba imeamua kuwa na mechi tatu za kirafiki, lakini pia tutakagua ratiba ya mechi hizo kuona kama zinatoa faida kwa Simba kiufundi. Lakini kubwa zaidi nitakwambia nini athari ya mechi hizo kuelekea mchezo wa kwanza klabu bingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets. Kumbuka hii ni SoccerData, nyumbani kwa uchambuzi. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii sasa kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Ratiba ya mechi kiufundi.
Kutokana na ratiba ilivyo, Simba ina mechi 4 katika siku 13 kabla ya kukutana na Nyasa Big Bullets, klabu bingwa Afrika. Agasti 28 wamecheza dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana. Agasti 31 watacheza na Al Hilal wenyeji kutoka Sudan. Hapa utaona kuna siku mbili kutoka mechi ya Kotoko hadi Al Hilal. Baada ya mechi dhidi ya Al Hilal, Simba watarudi Tanzania na Septemba 3 watacheza mechi dhidi ya SD Alta jijini Dar es Salaam. Hapa napo kuna siku mbili kabla ya mechi, lakini kuna safari kutoka Sudan hadi Tanzania. Baada ya mechi hii ya Septemba 3, Simba itacheza mechi moja ya ligi dhidi ya KMC Septemba 7. Hapa napo utaona kuna tofauti ya siku 4 kabla ya mechi. Baada ya mechi dhidi ya KMC, Simba wanatakiwa kusafiri kwenda nchini Malawi kucheza dhidi ya Nyasa Big Bullets Septemba 10.
Hapa napo utaona kuna siku mbili kabla ya mechi.
Nikisema siku mbili kabla ya mechi namaanisha zile siku timu inapata nafasi ya kufanya mazoezi. Kiujumla kwa ratiba hii utaona Simba ina mechi 5 katika siku 13, na hata ukiamua kuzigawanya kwa kawaida kabisa utaona Simba ina wastani wa kucheza mechi moja kila baada ya siku 2 na masaa 6.
Swali, je, hii ni salama?
Je, hii ina athari gani za kiufundi? Nini tutarajie kutoka kwa Simba kuanzia mechi dhidi ya KMC na Nyasa Big Bullets? Nini Simba wanatakiwa kufanya kwa sasa? Acha tuanzie hapa. Mwaka 2010, Serge Bathoen kwa kushirikiana na wenzake wanne walifanya utafiti juu ya athari za kucheza mechi mbili kwa wiki. Kikubwa alichokuwa wanakipima ni athari za utendaji kazi wa mwili na hali ya kiwango cha ongezeko la majeruhi kwa mchezaji. Kwa sasa utafiti huo umechapishwa katika jarida la The American Journal of Sports Medicine tangu Aprili 5 mwaka 2015.
Kwa haraka haraka twende tukaone watafiti hao waliona nini, kisha turudi kwa Simba.
Kama nilivyokuambia hapo awali, katika utafiti huo jamaa walikuwa wanapima, je, ni kweli ni hatari kwa mchezaji kucheza mechi mbili kwa wiki? Ili kujua hili, iliwalazimu kuchukua tabia na athari za wachezaji waliocheza mechi moja kwa wiki na wale waliocheza mechi mbili kwa wiki. Utafiti huu uliziangazia kwa undani athari za kutokea kwa majeraha na kushuka kiwango kwa wachezaji. Kwanza kabisa waligawanya majeraha katika makundi manne kutokana na muda. Wakasema kuna majeraha ya kawaida ambayo huchukua siku 1 hadi 3 kwa mchezaji kurudi uwanjani. Kuna majeraha madogo ambayo huchukua siku 4 hadi 7, lakini pia kuna majeraha ya wastani ambayo huchukua siku 8 hadi 28. Halafu mwisho kuna majeraha makubwa ambayo ni majeraha ya muda mrefu, haya huchukua siku 28 na kuendelea. Ili kupata majibu kwa ufasaha kutokana na sampuli walizochagua kutumia katika utafiti huu, iliwabidi kuweka viwango vya utambuzi kama ifuatavyo. Mchezaji aliyecheza mechi mbili ndani ya siku 4 wakamuita G2. Mchezaji aliyecheza mechi mbili siku 6 baada ya mechi ya kwanza wakamuita G1. Maana yake G1 ni mchezaji aliyecheza mechi moja kwa wiki, huku G2 ni mchezaji aliyecheza mechi mbili kwa wiki. Lakini mchezaji aliyepata majeraha ndani ya siku 4 za mechi wamemuita G2, huku yule aliyepata majeraha baada ya siku 4 za mechi wakamuita G1. Utafiti huu ulihusisha wachezaji 32. Kati ya hao wapo waliocheza mechi moja kwa wiki na wapo waliocheza mechi mbili kwa wiki. Majibu yakawa hivi. Tazama, hili ni jedwali ambalo linaonyesha matokeo. Na hapa ni kiwango cha hatari ya majeruhi kwa mchezaji aliyecheza mechi moja kwa wiki na yule mechi mbili kwa wiki. Majeraha ya kawaida, waliocheza mechi moja kwa wiki na wakapata majeraha wapo 22. Maana yake hawa walipata majeraha siku 4 baada ya mechi. Huku waliocheza mechi mbili kwa wiki wapo 26. Hawa walipata majeraha ndani ya siku 4 za mechi. Kumbuka, majeraha haya huchukua siku 1 hadi 3. Majeraha madogo kwa G1 ni 16 na G2 ni 33. Haya ni majeraha yanayochukua siku 4 hadi 7. Kuhusu majeraha ya wastani, G1 wapo 17 na G2 wapo 33. Majeraha haya huchukua siku 8 hadi 28. Majeraha makubwa au ya muda mrefu, G1 wapo 3 huku G2 wapo 15 na majeraha haya huchukua siku 28 na kuendelea. Lakini hata ukitazama matokeo ya kutonesha majeraha hapa kwenye re-injury utaona G1 kuna wachezaji 5 pekee huku G2 kuna wachezaji 32. Maana yake wale waliocheza mechi moja kwa wiki wapo salama zaidi ya wale wanaocheza mechi mbili kwa wiki. Vile vile ukitazama vyanzo vya majeraha hayo utaona kuwa migongano na purukushani za uwanjani, bila kusahau kutumika zaidi kwa mchezaji, kumekuwa chanzo cha majeraha kwa wachezaji wengi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wachezaji wa mechi moja kwa wiki kinamba ni 58 huku wa mechi mbili kwa wiki kinamba ni 107. Kwa haraka haraka ukitazama matokeo ya utafiti huu utabaini kuwa kuna ongezeko kubwa la majeraha linaloendana na ongezeko la idadi ya mechi kwa wiki. Kiufupi, mchezaji anayecheza mechi moja ndani ya siku 7 yupo salama zaidi ya yule anayecheza kuanzia mechi mbili ndani ya siku 7. Utafiti huu umebaini mambo kadhaa kutokana na kurekodi baadhi ya mazoezi ya timu mbalimbali na mechi zao. Miongoni mwa vitu muhimu walivyovirekodi ni kwamba timu inayocheza mechi moja kwa wiki huwa ina programu mbili za kuzuia majeraha. Programu hizo huwafanya wachezaji kurudisha haraka nishati walizotumia katika mechi, na hii ndio sababu ya namba ya majeruhi kwa timu za hivi huwa ni ndogo. Lakini pia utafiti huu umebaini kuwa viwango vya wachezaji hushuka kwa timu inayocheza mechi mbili kwa wiki ukilinganisha na ile ya mechi moja. Katika hili utafiti huu umeangalia vitu vikuu vitatu. Kwanza ni umbali wa mchezaji anaotumia kukimbia ndani ya dakika anazocheza, yaani kilomita ngapi kwa saa. Pili ni umbali mchezaji anaokimbia kwa nguvu, yaani high intensity distance. Na mwisho ni umbali wa mbio za haraka zinazohusisha mgeuko wa mwili na uelekeo. Utafiti huu umebaini mambo kadhaa ikiwemo timu inayocheza mechi mbili kwa wiki ina takwimu ndogo kwenye vitu hivi vitatu hasa kwa mechi ya pili. Lakini pia utafiti umebaini nafasi ya beki wa kati ndio nafasi inayokimbia umbali mdogo zaidi huku ikiwa na mikimbio mingi ya nguvu. Lakini pia utafiti huu umebaini kuwa timu yenye ushindi mara nyingi hukimbia umbali mdogo kushinda timu iliyofungwa hasa kwa kipindi cha pili. Okay, utafiti tumeshauona. Sasa turudi kwa Simba. Simba imecheza na Asante Kotoko Agasti 28. Ukichukua siku 7 baada ya mechi ya Kotoko utaona zinaangukia Septemba 3, ambapo ratiba inaonyesha Agosti 31 Simba itacheza mechi na Al Hilal, kisha Septemba 3 itacheza na AS D'Arta. Hii inamaanisha ndani ya siku 7 Simba anacheza mechi 3 na zote ni za kirafiki. Kumbuka, Simba ikimaliza kucheza tarehe 31, tarehe 1 itakuwa Dar es Salaam kujiandaa na AS D'Arta tarehe 3. Hapo kuna uchovu wa safari, kuna uchovu wa mechi wa Al Hilal, lakini pia kuna mawazo ya mechi dhidi ya AS D'Arta.
Kiufundi tu utaona hii haiko sawa kabisa.
Hii inaweza leta majeraha mabaya sana ukizingatia wachezaji wanaotumika kwenye mechi hizi wanataka kumuonyesha kocha kuwa wanastahili kuingia kwenye kikosi cha kwanza, hivyo lazima watalazimika kujitoa kwa asilimia zote. Athari ya haya unaweza anza iona katika mechi dhidi ya KMC tarehe 7 na ile dhidi ya Nyasa Big Bullets tarehe 10. Kuna wachezaji wasipopata injury basi viwango vyao uwanjani vitashuka kabisa.
Swali, je, Simba inatakiwa kufanya nini kwa sasa?
Kwanza, wakati bado wapo Sudan, viongozi wanatakiwa kufanya mpango wa kuomba kuahirisha mechi dhidi ya KMC iliyotakiwa ipigwe tarehe 7 au kuahirisha mechi yake ya kirafiki dhidi ya SD Alta. Najua mechi dhidi ya SD Alta, kocha anawaza hivi, kwa kuwa kawatumia akina Akpan na akina Kapama kule Sudan, anataka mechi dhidi ya D'Arta ashushe mziki wote kuona kama atapata kikosi cha kwanza cha kukiamini kwenda nacho kule Malawi. Shida ni moja tu, ratiba ni ngumu na ni hatari kwa wachezaji wa Simba. Hivyo ni muda mzuri sasa kwa Simba kuamua mechi moja kati ya SD Alta na KMC ihairishwe. Pili, Simba kwa sasa inamhitaji zaidi kocha wa viungo na lishe kufanya kazi yake kuliko kitu kingine. Ili kupunguza na kuzuia injury kwa timu yenye ratiba ngumu kama Simba, inatakiwa kwanza wachezaji wakitoka kwenye mechi wanashauriwa kuoga maji ya baridi yenye joto la centigrade 15 na waoge kwa dakika 14, lakini pia wavae nguo za kubana kwa masaa 12 baada ya mechi. Mwisho kabisa, wanatakiwa kula vyakula vyenye wanga nyingi baada ya mechi hadi masaa 3 kabla ya mechi inayofuata. Hii itasaidia wachezaji kwenye ishu ya majeraha, uchovu na kushuka viwango. Nikwambie kitu, siku moja nilimsikia Victor Akpan akisema,
Namshangaa sana Abdul Sopu, akiwa mazoezini yupo serious kama yupo kwenye mechi, na anachokifanya mazoezini ndicho anachokifanya kwenye mechi.
unajua hii ni nini? Mchezaji anatakiwa kuwa na intensity sawa akiwa mazoezini na akiwa kwenye mechi. Kiufupi, mazoezi ni kama mechi. Hivyo timu kama inafanya mazoezi siku 2 kabla ya mechi, maana yake ina mechi 3 kwenye siku 4. Kwa leo acha nimalize kwa swali. Wewe ambaye hujasubscribe, umeuonaje uchambuzi huu? Kama umekuvutia na kuomba subscribe kisha comment, nami nitakujibu.
Hara SoccerData, hara na kulitaja jina lako.
Tukutane kwenye comments. Hadi wakati mwingine, kwa heri.